Statement, Kindiki directed law enforcement agencies to ensure strict maintenance of law and order to protect the general public and health workers who have opted to work. Kindiki also termed the ongoing industrial action as a contravention of an order by the Employment and Labor Relations Court that directed involved parties to engage in conciliation negotiations.
Kwa nini jamii ya Central wanatumika vibaya chini ya uongozi wa serikali ya Ruto? Ndugu yangu, andamana pamoja nami hadi tamati nikufahamishe kwa nini nasema jamii wa Mlima Kenya wanatumika vibaya chini ya uongozi wa William Ruto. Kama ni mara yako ya kwanza, nipe support ya kusubscribe hii channel, like video, comment kwenye comment section, share video na Mungu akubariki. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Jamii ya Central, nikisema mnatumika vibaya, nataka niwafahamishie katika jambo matatu. Ya kwamba jambo la kwanza, mambo wakati ilikuwa imechemuka ikaribika vibaya, tuliona ya kwamba shamba ya Uhuru Kenyatta ilivamiwa na jamii ya Wagikuyu. Haikukuwa Mluya wala Mkalenjin wala Masai, lakini kuwa ni Kikuyu na Kikuyu kwa niaba ya kudhalilisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na mamake Mama Ngina. Hiyo ni jambo la kwanza, ya kwamba walikuwa wanatafuta kitu ambacho kinajulikana kama supremacy, ubabe wa kisiasa, ambapo ilidhalilisha Kenyatta family. Number one. Number two, wakati ya financial bill, wakati ya ile mswada ya kifedha ililetwa kwenye National Assembly ili wabunge wajadili hii mswada ya kifedha ili tuangalie ni mali gani ambayo si sahihi na mali gani sahihi, ili mali mbaya tuondoe, mali nzuri tubakishe, ili taifa letu ikuwe na maendeleo. Tuliona wabunge kutoka Central Kenya walitumika vibaya kama tissue paper. Ndugu yangu, hawa wabunge ya kwamba ukweli iliyoko, wengi wao wamelia ya kwamba hawakujua kwa nini wanatumika vibaya chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto. Wengi wao wamedai ya kwamba hiyo katika mambo ya hiyo financial bill ilikuwa ni kitabu kubwa, wengi wao hawakusoma. Ndugu yangu, dada yangu, fedhea, ujinga. Haya ndiyo madai ambayo tunakuambia kwamba wakati walikuwa wanapitisha mambo ya masuala ya kifedha, financial bill, ya kwamba financial bill hii ilikuwa imebeba masuala ya kulipa ushuru kwa avocado, ushuru kwa maembe, ushuru kwa mbuzi, ushuru kwa kuku, ushuru kwa chakula ya ng'ombe, na ushuru kwa maziwa yako. Ndugu yangu, hawa wabunge ndio walikuwa wametumika na Kimani Ichung'wah wakipiga kelele kwenye National Assembly wakisema ni sharti financial bill lazima tupitishe jinsi ilivyo, kwa sababu sisi kama Wakenya tutajitegemea na tutapata fedha ya kufanyia wananchi maendeleo. Ndugu yangu, baada ya financial bill kupitishwa, walikuja wakajuta, wakalia, hadi Mheshimiwa Naibu Rais akidai ya kwamba afadhali turekebishe hii mahali ambayo iko na dosari ili wananchi wasilie kwetu. Ndugu yangu, hiyo ni mambo ambayo wao wenyewe ndio walitaka, sio mimi. Ndugu yangu Mkenya mzalendo, iwendi kawa utasema ya kwamba tunapiga story yenye haina faida. Ni naibu rais akilalamika, akilia ya kwamba masuala ya e-team ya kulipia avocado tax hawatakubali, ya kwamba ameketi chini na rais ili wabadilishe, lakini ni uongo patupu. Hiyo ni mambo ya masuala mawili. Number 3, ndugu zangu wazalendo, kuna vitu lazima ujue ya kwamba unatumika vibaya. Hii ni nafasi pia imekuja kwa masuala ya migomo ya madaktari. Migomo haya haijakuwepo kwa sababu hizo ni vitu iliyokuwa imepangwa. Hizi ni vitu kila mtu anadai haki yake, jinsi katiba inasema ya kwamba ukiniahidi baada ya mwaka fulani utanipandisha vyeo, jinsi hiyo katiba ya kazi inasema, ni sharti utekeleze jinsi tuliahidiana na wewe. Sasa mtu pia ya tatu ambaye amepewa jukumu ya kudhalilisha jamii ya Central ni Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki Kupigana na madaktari yenye ajui ya kwamba kanuni yake itakuja kuondoa kwa William Ruto, waambia kwamba ni nyinyi mlisababisha serikali langu kukuwa na mnunguniko na wananchi. Central Kenya, chungeni sana kwa siasa yenu na William Ruto. Msipojichunga mtajipata kwenye njia panda yenye haitawafaidia wala itafanya nyinyi kama jamii mtajuta kwa mikono ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Maswala ya mwisho, mambo ya pombe. Pombe imekwepo tangu jadi, na pombe kila kabila wanatumia pombe, wala si Wakikuyu peke yao. Na pombe kila kabila wako na klabu ya kuuza pombe. Ndugu yangu, kwa nini naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye amepewa jukumu rasmi ya kupigana na pombe hapa Kenya? Je, kazi ya naibu rais ni kupigana na pombe ama kufanya kazi vilivyo? Je, kwa nini Gachagua amesahau kufanya kazi yake, yeye anakuja kubishana mambo ya pombe? Je, jukumu ya deputy president ama naibu rais ni gani kirasmi kama sisi wa Kenya? Nafasi ya Gachagua imechukuliwa na Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Jukumu ya Mheshimiwa Gachagua ni rasmi imeenda kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Je, Central na Kikuyu wako na nafasi gani kwenye uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Vita ya kibabe, vita ya kutumia Kikuyu vibaya, lakini kabila zingine wanafaidika ndani ya serikali. Chungeni sana wana Central ya kwamba mnatumika vibaya kwa serikali, lakini walio ndani ya serikali wanafaidika. Ndugu yangu, pombe imekuwepo wakati wa Kibaki, hatujaona hii vita. Nimesaliwa kama serikali ama polisi wanashika wale ambao wanatengeneza pombe haramu, lakini haikuwahi malizwa. Kwa nini Gachagua ndiye amewekwa jukumu ya kupigana pombe? Je, Ruto wakati alikuwa naibu rais alikuwa anafanya kazi gani ya kupigana pombe? Lasha, alikuwa anafungua miradi na alikuwa anatumwa hadi Brazil na Uhuru Kenyatta Muigai kama mtu yake mkono. Kwa nini Gachagua anafanya kazi ya kupigana pombe hapa Kenya na Mudavadi anatumwa nje za nje? Kumbukeni mara mbili Central Kenya ya kwamba mtajipata kwenye migogoro wakati wa uchaguzi. Si Ruto wala ni nyinyi, watawaruka jinsi Petro aliruka mwana wa Mungu. Asanteni hadi mkati nyingine.